Yo, mambo vipi? E bana, Mr. Demi hapa kutoka thejinnaz platform, Sauti ya Simba. E bana, lile goma letu pendwa kabisa la mitaa kutoka kwa Mullaobo limetoka, au sio bana? Mimi ni moja kati ya watu ambao nimeweza kutembelea YouTube na kulitazama kwa ukaribu zaidi. Nikasema hapa kuna kitu kikubwa ambacho nimejifunza. Kama unataka kufungua mitaa, kufungua mafanikio mtaani, kuna kitu huwezi kukiacha ambacho nimekiona humu. Kuna sini au location moja ambayo imeonekana zaidi ya mara 30, na sio maana mbaya kuonekana zaidi ya mara 30. Hata ingeonekana mara 100 ingekuwa bado ni vizuri tu, kwa sababu inasisitiza zaidi kwamba hizi mangoma zinaongelea maisha ya mtaani. Lakini ili uweze kufanikiwa hata kama ukiwa mtaani, kuna kitu lazima ukizingatie. Zingatia kutafuta maarifa na taarifa sahihi kuhusiana na kitu ambacho unakifanya. Hiyo inaweza ikawa njia mojawapo ya wewe kuweza kupiga hatua au kufanikiwa kabisa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ndio maana tunaona hii sini ambayo yuko library imekuwa ikijirudia mara nyingi. Inakwambiaje kijana, kama unafanya udalali, tafuta maarifa na taarifa kuhusiana na udalali uweze kufanikiwa. Kama unafuga kuku, kama wewe ni msanii, tafuta maarifa na taarifa uweze kufanikiwa. Hivyo vitu ukivitafuta hivyo viwili, maarifa na taarifa, na ukafanya kazi kwa bidii, vinaweza vikakufungulia milango ya mafanikio na ukafanikiwa. Hicho ni kitu ambacho mimi nimekiona kwenye video ya Mullaobo kupitia hiyo scene au location ambayo inaonekana yuko kwenye vitabu vitabu vingi. Inaniambia kwamba hata ukiwa mtaani, haijalishi umesoma au haujasoma, unapaswa kutafuta maarifa na taarifa za kutosha kuhusiana na kitu ambacho unakipenda au kitu ambacho unakifanya ili uweze kufanikiwa. So natamani na wewe uniambie, mdau wangu wa thejinnaz, ni kitu gani ambacho umeweza kukipenda au kimekuvutia zaidi kwenye video ya Mullaobo, ili tuweze kujifunza pamoja. Unaweza ukatuambia kupitia comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa, au sio? Video hii hapa imepewa nguvu na Wabike Phone Accessories, wauzaji wa vifaa vya simu pale Kariakoo. Wanauza bei rahisi sana sana. Ukiweza kufika, namba zao ni hizo hapo, wapigie waweze kukuhudumia mara moja. E bana, salute sana wapambanaji. Tutafute maarifa na taarifa, lakini hapa tutafute machimbo sahihi ya kununua vifaa vya simu. Kama unahitaji kuanzisha biashara, uko sehemu yoyote East Africa, piga namba hizo hapo uweze kuhudumiwa kwa ubora sana. Asante na karibuni sana thejinnaz platform. Ciao.